Yanga Mafia, Nabi awasoma Al Hilal. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi na msaidizi wake Mrundi Cedric Kaze juzi walijifungia ndani kwa dakika 90 na kuangalia mchezo wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika kati ya Al Hilal dhidi ya St George. Katika mchezo huo uliochezwa nchini Sudan, Al Hilal wakiwa wenyeji walishinda bao 1-0 na kufanikiwa kufuzu hatua ya kwanza ya michuano hiyo, ambapo sasa watakwenda kupambana na Yanga kuwania kutinga hatua ya makundi. Yanga ilikuwa ya kwanza kutinga hatua ya kwanza baada ya kuidondosha Zalan FC kwa jumla ya mabao 9-0, huku mshambuliaji wake Mkongomani Fiston Mayele akipiga hat-trick mbili katika michezo hiyo miwili. Akizungumza na Sports Extra, Nabi akiwa na Kaze alisema waliofuatilia mchezo huo kwa ukaribu na kikubwa kufahamu mbinu, udhaifu wao na wachezaji hatari wa kuchungua. Nabi alisema ameona ubora wa Al Hilal ambao ameuficha kwa kukataa kuweka wazi kwa kuhofia wapinzani kushtuka zaidi, akipanga kukiimarisha zaidi kikosi chake ili kuhakikisha anapata ushindi nyumbani na ugenini. Na nukuu alichokizungumza: "Mimi ni kama mwanajeshi, muda wowote nipo tayari kwa ajili ya mapambano. Hivyo kukutana na Al Hilal nilitarajia. Hivyo kama kocha nimekuwa na utaratibu wa kufuatilia wapinzani wangu kwa kuziangalia video za michezo yao ya mwisho waliocheza kwa ajili ya kuwajua zaidi. Wapinzani wetu Al Hilal tayari nimewaona na kufahamu wachezaji hatari wa kuchungwa, mbinu na mfumo wanaotumia. Kikubwa ninaendelea kukinua kikosi changu kitakachopata ushindi, alisema Nabi. Yanga itaanzia nyumbani dhidi ya Al Hilal ambapo mechi ya kwanza inatarajiwa kuchezwa kati ya Oktoba 7 na 9, kisha marudiano ni Sudan kati ya Oktoba 14 na 16 mwaka huu. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mayele, Aziz Ki waongezewa maufundi. Licha ya kuwaondoa Zalan FC kwa jumla mabao 9-0, lakini kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi hajaridhishwa na safu ya ushambuliaji ya timu hiyo, akipanga kuongezea ufundi ili kuhakikisha wanatumia vyema kila nafasi wanazozipata. Uamuzi wa Nabi umekuja baada ya Yanga kupangwa kucheza na Al Hilal ya Sudani inayonolewa na kocha Florent Ibenge, ambapo mshindi wa jumla atacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Atakayetolewa ataangukia mtoano kusaka kufuzu kombe la shirikisho Afrika. Safu ya ushambuliaji ya Yanga hivi sasa inaundwa na Fiston Mayele aliyepiga hat-trick mbili katika michezo hiyo miwili dhidi ya Zalan, Stephane Aziz Ki, Jesus Moloko, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto na Farid Mussa. Yanga itaanzia nyumbani dhidi ya Al Hilal ambapo mechi ya kwanza inatarajiwa kuchezwa kati ya Oktoba 7 na 9, kisha marudiano ni Sudani kati ya Oktoba 14 na 16 mwaka huu. Akizungumza na Sports Extra, Nabi alisema washambuliaji wake wanapoteza nafasi nyingi za wazi za kufunga mabao ambazo kama wangezitumia vyema katika mchezo dhidi ya Zalan basi wangefunga mabao mengi zaidi ya hayo waliyoyapata. Nabi alisema amepanga kulifanyia kazi hilo mapema kwa kuhakikisha anatengeneza muunganiko mzuri wa washambuliaji pamoja na kuongezea utulivu wanapofika katika goli la wapinzani wao kwa kufunga mabao. Aliongeza kuwa licha ya kutotumia nafasi nyingi za kufunga washambuliaji wake, lakini amefurahishwa na morali ya wachezaji wake katika michezo hiyo miwili dhidi ya Zalan kwa kuonyesha kiwango bora, na nukuu alichokizungumza: "Kama washambuliaji wangu wangekuwa makini na watulivu kila wanapofika katika goli la wapinzani, basi wale Zalan tungewafunga mabao mengi zaidi ya hayo ambayo tumeyafunga. Nimeliona tatizo hilo la ushambuliaji, nimepanga kulifanyia kazi kabla ya mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika tunaokwenda kucheza. Vitu vichache ambavyo nahitaji kuongezewa wachezaji wangu ni utulivu na umakini pekee kila tunapofika katika goli la wapinzani tukiwa tunashambulia, alisema Nabi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.